Wa Mungu, nataka niseme kwamba Mungu anaweza akafanya yale mwanadamu akaweza akafanya katika maisha yetu, na ninataka niwahakikishie baraka za Mungu, na ninataka niwahakikishie neema za Mungu. Nataka pia niwahakikishie upendo wa Mungu katika kila jambo. Amen. Neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, asubuhi njema, tunalitoa katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Tutasoma 1 mstari wa 9 na mstari wa 10. Wale tulio na Biblia katika nyumba ya Bwana siku ya leo, tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa kwanza. Nataka nisome mstari wa 9 na mstari wa 10. Asante, nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, nitasoma mlango wa kwanza mstari wa 9 na mstari wa 10. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mungu alibarikie andiko. Siku ya leo nataka kuzungumza pamoja nawe. Wakati mwingi watu wanapokuwa na taabu, wakati mwingi watu wanapokuwa na shida, nyakati nyingi watu wanapokuwa na mambo ya kuwaumiza ndani ya mioyo yao, wanaenda na kuripoti mambo yao katika mwanadamu mwingine. Kama ni mzee anaenda anaambia bibi yake, kama ni mama anaenda anaambia mzee wake, kama ni vijana wanaenda na kuambia wazazi wake. Sio wewe wa kwanza kupitia tabu unayoweza kuwa unapitia, na wala sio wewe wa mwisho kupitia yale ambayo unaweza kuwa unayapitia. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yanatueleza habari ya mama mmoja ambaye tunamjua sana, ambaye anafahamika kwa Biblia kama Hana, na alikuwa na mama mwingine. Wote wawili walikuwa wameolewa na mzee mmoja. Mzee huyu alikuwa anaitwa Elikana, na maandiko yananiambia kwamba Penina alikuwa amebarikiwa na kujaliwa na watoto, lakini Hana hakuwa amejaliwa na mtoto. Sio kwamba ati Mungu hakutaka kumpa mtoto, alikuwa amefunga tumbo lake ili kwamba utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Nyakati zingine Mungu atakubali upitie mambo, Mungu atakubali uhangaike, Mungu atakubali upitie kwa moto mkubwa ili kwamba utukufu wake ukaonekane. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba na Hana alikuwa anachekelewa, na Hana alikuwa anadhihakiwa, na Hana alikuwa labda ametengwa, na Hana labda alikuwa amepewa majina. Ni mara ngapi umetengwa? Ni mara ngapi umepewa majina? Ni mara ngapi wamekukalia kamati? Nataka niseme kamati zote ambazo zinaweza kuwa zinakaa kwa ajili ya kutaka kukuangamiza, zote we denounce them in Jesus name. We send the fire of the Holy Ghost to those kamati zote, na zote Mungu ana uwezo wa kuziangamiza. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba na Hana alikuwa na tabia fulani. Hana kila wakati alienda mbele za Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo maandiko yametuambia kwamba walipokuwa wamemaliza kukula yeye na mzee wake Elikana, basi Hana alitoka na kuenda hekaluni, mahali ambapo anajua ya kwamba ndipo msaada wake unapopatikana. Sijajua wakati uko na shida unakimbia ukienda wapi? Sijajua wakati uko chini unatorokea upande gani? Lakini maandiko yanatuhimiza katika kitabu hiki kwamba Hana alikimbilia madhabahuni pa Mungu. Kumbuka ya kwamba hakuenda mahali pale ati kwa sababu ati mtumishi wa Mungu Eli alikuwa, hakuenda mahala pale kwa sababu kulikuwa na watu wengine. Amen.
Mwenyewe kwenda magoti. Sijajua kabisa wakati uko na shida, sijakuwa wakati unahangaika, unatorokea ukienda wapi? Wengine tumekimbia kwa waganga, wengine tumekimbia kwa marafiki, wengine tumekimbia kwa ukoo, kwa watu wa ukoo zetu, lakini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, I have come with a word of hope, of hope. Katika jina la Baba, wakati tabu inapokuja, kimbilia madhabahuni. Usikimbie kwa sababu motaba yako, kimbilia madhabahuni, maana Yesu wako atakusikia, atakuhifadhi na atakuokoa. Wachana na mambo ya wanadamu, wachana na mambo ya waganga, wachana na mambo ya marafiki. Marafiki wanaweza wakakuacha kwa mataa, lakini Mungu hawezi akakuacha. Watu wakubwa wakubwa wanaweza wakakuacha kwa mataa, lakini Mungu hawezi akakuacha. Watoto wako uliozaa wanaweza wakakuacha, lakini Mungu wetu kamwe hatawahi kukuacha. Bwana Yesu na asifiwe. The Bible says Hana alichekelewa, Hana alidhihakiwa, Hana alinenewa, lakini alijua kwamba madhabahuni ndipo kuna nguvu. Madhabahuni haya leo nataka kutangaza kuna nguvu katika haya madhabahu. Nataka kusema njooni kwangu mliolemewa na mizigo. Sijui unaweza kuwa unahangaishwa na Penina wa aina gani, maana mapenina wako, mapenina wako. Haleluya! Mtu ambaye hakutakii mema, that is your Penina in your lineage. Mtu ambaye hakutakii kuendelea, huyo ni Penina. Mtu ambaye anakusimanga kule nje, huyo ni Penina. Mtu ambaye anakusemea yasiyopendeza kule nje, huyo ni Penina. Tunataka tuseme ya kwamba Penina wetu tutambeba, tumlete madhabahuni. Penina hatutampeleka kwa waganga, tutamleta kwa madhabahu. Penina ya ugonjwa, kuna magonjwa mengine tunafaa tuyabebe, tuyaweke madhabahuni. Bwana Yesu na asifiwe. The Peninas in Jesus' name are defeated in Jesus' name. Every Penina in our midst, tunataka kutangaza there is power in altar. Hebu ambia mwenzako there is power, kuna nguvu katika madhabahu. Wakati maandiko yanasema, wakati Penina aliletwa madhabahuni, basi Mungu alibariki Hana akampa mtoto mmoja ambaye alinyamazisha Penina. Nataka nitangaze, utabarikiwa na baraka moja ambayo itanyamazisha mapenina wote. Utabarikiwa na baraka moja ambayo itawafanya wote watulie. Utabarikiwa na Penina na mtoto mmoja ambaye itawafanya wapenina wote waingie gizani, maana wewe utakuwa umebarikiwa. Anasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nilisoma kilipu moja mahali pengine, nikaona mtu mmoja mchungaji alisema, mtakapoenda nyumbani endeni mulete yote ambayo yanawasumbua. Basi mzee mmoja alienda akaona ile kitu inanisumbua ni bibi yangu, ile kitu ambayo inanisumbua ni bibi yangu. Akachukua bibi yake na ile karai ya kupiga mandazi, ile karai ya kutengeneza mandazi, akachukua bibi yake. Mchungaji alisema kila kitu chote ambacho kinakisumbua fanye nini? Ulete. Mzee akaenda akachukua bibi yake akaweka kwa hiyo karai na akaweka wapi? Kwa kichwa. Na akakuja kanisani na akaambia, akaulizwa na watu, kwa nini umebeba bibi yako kwa karai unamleta kanisani? Akasema mchungaji alisema kitu yote yenye inatusumbua tuchukue tupeleke wapi? Kwa hivyo kitu yenye inanisumbua ni nini? Ni bibi yangu. Na mimi nimeleta ile kitu ambayo inafanya nini? Hivi toa hiyo ungefanya nini? Umeambiwa enda uchukue kile kitu ambacho kinakusumbua ulete wapi? Kanisani. Bwana Yesu na asifiwe. Mathayo anasema njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa na mizigo mizito. Sio Sara anasema hivi na sio wewe unayesema, ni Ninaomba Mungu awaondolee mapenina. Na wakati Hana alijua siri ni madhabahu, hakuenda na mzee wake, hakuenda hata na mke mwenza, hakutafuta rafiki, alikuja madhabahuni peke yake, akakuja akapiga magoti. Na kumbuka, hakuenda kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, alijua ya kwamba siri iko pale. There is power in kneeling down. Kuna nguvu katika kupiga magoti na kuomba. Amen. Wakati unapopiga magoti na unaomba, ule aliye juu mbinguni anasikia sala zako, anasikia maombi yetu, anasikia na hata anatupumzisha. Kicheko inaisha, madharau inaisha, maneno machafu inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliishi kuitwa tasa kwa muda. Watumishi wa Mungu, wacheni niwaambie, wakati Hana alipata mtoto mmoja, jina lake lilibadilika. Badala ya kuitwa tasa, Hana alianza kuitwa mama. Natangaza katika ule utasa ulio ndani, hawataendelea na kukuita tasa tena, maana Mungu atakubariki na baraka moja itakayowanyamazisha wote. Bwana Yesu nasifiwe. I love what God can do to our own lives. Ninapenda vile Mungu anaweza fanya na mimi, na ninapenda vile anaweza fanya na binafsi. Nisipendi vile anaweza hawezi fanya na watu wote. Ndiyo ninapenda, lakini vile Mungu anaweza kutana nami peke yangu. Haleluya. Akulikutana na Hana peke yake, atakutana na haja zako peke yako. Sijui wakati unapokuwa na mzigo mzito, sijui unakimbilia ukienda wapi. Hana alijua siri ni madhabahuni. Hana alijua kwamba siri ni katika neno la Mwenyezi Mungu. Hana akajua katika siri ni kukimbia katika madhabahu. Tumeingia kanisani leo, mizigo mizito tumebeba, wapendwa. Amen. Kuna watu kabisa wamebeba mizigo mizito. Tunataka tutangaze katika jina la Yesu Kristo, ule anayepumzisha atawapumzisha. It might take some time, inaweza ikachukua muda kiasi, lakini ule Mungu aliye juu mbinguni akiamua kukupumzisha anakupumzisha, akiamua kukuondolea mzigo anakuondolea. Tunataka tuhangaishe roho ya Penina katika maisha yetu, tutaihangaishia kwa madhabahu. Haya madhabahu yana uwezo na yana moto wa kuchoma kila ila yote ya mwovu shetani na roho zote za Penina. Hallelujah. Penina in Jesus' name is defeated in this altar. Penina in Jesus' name is defeated in this altar. Penina hana nguvu. Penina wa kufanya tulie. Hey. Penina wa kutufanya tuchekelewe. Penina wa kutukosesha amani na upendo. Nataka nitangaze Penina na kamati zake, Penina na watoto wake, they have no powers over our own lives. Na siri, wapendwa, siri ni madhabahuni. Amen. Siri ni madhabahuni. Hana alijua siri ni kukuja katika madhabahu. Basi maandiko yamesema walipokuwa wamemaliza kukula na kukunywa, kumaanisha ilikuwa ni wakati wa jioni. Kuja kwa madhabahu hakuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa madhabahu, unaweza kuja asubuhi, unaweza kuja jioni, unaweza kuja mchana. Madhabahuni, Biblia inasema wakati Hana pamoja na Elikana walipokuwa wamemaliza kukula na kukunywa, the Bible says, basi alienda katika madhabahu. Sikia mstari wa 10 vile unavyosema. Naye huyo mwanamke alikuwa mwenye uchungu rohoni mwake, akamwomba Mungu, akalia sana. Alikuwa na uchungu. Wakati mwingi tukiwa na uchungu, wapendwa, hata hatuombi. Tukiwa na uchungu hatukumbuki kuna Mungu. Ninaomba nikukumbushe, hata katika machungu tunayoyapitia, Mungu anajua. Hata katika changamoto za maisha tunazopitia, Mungu anajua. Hata katika njia nzito ambazo tunakutana nazo, Haleluya. Na Hana alipokuwa na uchungu akalia na akaomba sana. Biblia haijasema kuna mahali alienda. Maandiko yamesema ya kwamba alienda madhabahuni akaomba na akalia sana. Madhabahu yako hapa kwa ajili ya mahitaji yetu. Nataka nikwambie, there is power in prayer. There is power in prayer. Kuna nguvu kabisa katika maombi. Kuna nguvu sana katika maombi wapendwa. Kuna nguvu sana katika maombi. And I am a witness. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya kinasema, na hakuna silaha yoyote itakayotengwa kwa ajili yetu itakayofaulu. Silaha zinaweza zikawekwa, kamati zinaweza zikakaliwa, majina unaweza ukapewa, lakini hakuna silaha itakayokuweza kama unajua nguvu ya msalaba. Bwana Yesu nasifiwe. Hakuna chochote ambacho kitatuweka chini wapendwa. Tutaendelea na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwimbaji akaimba akasema, kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Anytime tunapomtegemea Mungu tunapata jawabu. Anytime we go on our knees. Mtu mwingine alisema, whenever you kneel before God, God will make people kneel before you in Jesus name. Na mtu mwingine akaniambia kwamba usitamani na usitafute kujulikana na mwanadamu, tafuta kujulikana na Mungu, atafanya wanadamu wakujue. Haleluya. Hana hakujulikana kama ni mama ambaye alikuwa wakati mmoja amebarikiwa kiasi cha kupata mtoto, lakini wakati wa Mungu ulipofika, wapendwa, Hana alibarikiwa. Hana aliishi kuomba katika madhabahu. Tumkimbilie huyu Yesu ambaye anaweza akatupumzisha mizigo yetu. Tumkimbilie huyu Yesu ambaye anaweza akasikia maombi yetu. Tumkimbilie huyu Yesu ambaye anaweza akasimama nasi. Tumkimbilie huyu Yesu ambaye anaweza akatutetea na kutupigania. When you have nowhere to go, you have an altar to come and kneel. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati hatuna mahali pa kutoa msaada, maandiko yamesema anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Hana alijua madhabahuni kuna jawabu. Nami nimekuja nikueleze kwamba katika madhabahu haya kuna jawabu, wapendwa. Katika madhabahu haya kuna kujibiwa maombi yetu. Katika madhabahu haya wapendwa, kuna kuinuliwa na kupelekwa viwango vingine. Katika madhabahu haya kuna kubadilishiwa majina. Hana katika madhabahu alibadilishiwa majina. Ninaomba Hana ambaye anaweza kuwa katikati yetu, Mungu anayebariki ambariki na ambadilishie jina. Ninaomba Mungu anayeinua ainue Hana ambaye anasikia ako chini. Tukute huyo mtu ambaye tulikuwa tunafikiria hawezi, anaweza na maisha yake imesonga. Amani ya Bwana ambayo imepita fahamu za mwanadamu ndiyo ninayowaombea mchana wa leo, ya kwamba Mungu, ya kwamba neema, ya kwamba kibali na ya kwamba Kristo akaweze kuwa pamoja nawe, akakutengenezee njia, akakubariki, akakupe neema, akakupe na upendo katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu, yeye anasema kwamba si mwanadamu eti aseme uongo. Alipojua Hana kwamba anaenda kukutana na Mungu, she came to the altar. This is now the high time, my dear friends, my dear brothers and sisters, I want to invite you to this prayer and to this altar. Bwana Yesu nasifiwe. Kuna nguvu katika madhabahu. Mwambie mwenzako kuna nguvu katika madhabahu. Mgeukie mwambie kuna nguvu katika madhabahu. Mwambie kwa lugha ya mama. Yes. Hana wakati amemaliza kukula na kukunywa, alijua kwamba kuna jawabu atapata na ataipata madhabahuni.
Ninaomba Mungu awabarikie sana na awape majibu yenu. Kiti cha rehema kiko tayari kwa ajili ya kumpokea ule Ana. Tunataka kuomba ili kwamba Penina pamoja na madhabahu yake ikaangamie. Tunataka kuangamiza madhabahu ya Penina. Tunataka kuunda madhabahu ya Ana katika hekalu letu siku ya leo, tukijua kwamba there is power in altar. Mungu na atusaidie sana. Hebu tusimame kwa miguu yetu.